Double TY, I hope uko fresh, uko poa, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020. Tunafahamu kwamba weekend vitu vingi vimetokea, lakini vile vile kipindi hiki vitu vingi sana vinatokea. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Camon 16 inayopatikana kwenye maduka yote ya Tecno, lakini vile vile wanapatikana Instagram kama Tecno Mobile Tanzania. Lakini vile vile kwa wauzaji wa laptop na kompyuta ni sehemu moja tu, wanafahamika kama Lifeline TZ ama Lifeline Technology ambao wanapatikana Kariakoo, lakini Instagram wanafahamika kama Lifeline_TZ. Hii hapa ni E-Trending ambako msanii wa muziki Alikiba tena anatengeneza headline nyingine bwana Amirado anaingia kwenye story yeye na shabiki zake.
Oh yeah. Mimi naweza nikasema trending ambazo anaendelea kuingia Alikiba ni kwa ajili ya vile ambavyo ameendelea kujiweka. Unajua amekuwa akiendelea kufanya mziki mzuri, support kubwa ambayo anaipata kwa mashabiki zake. Ni lazima vitu kama hivi vitokee. Yeah.
Bwana, kitu ambacho nimekikutana nacho leo, mara nyingi huwa tunapita kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Lakini leo nikasema ngoja kwanza nipite Facebook. Facebook bwana, nikapita pita nikakutana na hii account ambayo ni ya TREY SONGZ. Hii ni page yake ambayo unakuwa una like, unamlike wewe ndio unakuwa fans wake kwenye page yake ambako unaweza kucomment na vitu vingine. Kuna kuwaga na page za vitu vingi sana, lakini hii hapa ni page ya TREY SONGZ ambako TREY SONGZ leo bwana, masaa 6 yaliyopita aliposti picha yake akiwa anajipiga picha yeye, lakini vile vile akaandika I'm just living, can I live, akaweka alama ya kuuliza. Comment ambayo leo nakudondoshea story bwana ni kutoka kwa mshikaji ambaye nimefuatilia bio yake, inamaanisha kwamba nikaamua kufuatilia profile picha yake, yeye ni wa wapi, kwa nini hivi, lakini ni mtu ambaye pia yuko kwenye mitandao ya kijamii hasa huu hapa wa Instagram, anaitwa Sisha Auge. Mshikaji kaandika hivi, morning my best friend, kwenye hiyo picha ya TREY SONGZ. Akaandika morning my best friend, please featuring Alikiba from Tanzania is gonna be the best collaboration MTV Mama Awards. Na hivi karibuni tuzo za MTV Mama zimetajwa, na Alikiba hayupo kwenye kategori yoyote vile. Kwa hapa Tanzania tuna wasanii kama Rostam kwenye upande wa kundi, lakini vile vile tuna Diamond Platnumz akiwakilisha, pia kuna Zuchu, lakini vile vile kuna Harmonize. Hao ndio wasanii ambao walitajwa na tuzo za MTV kwa mwaka huu hapa 2020 kwenda kwenye tuzo za 2021. Lakini mshikaji anaitwa Sisha, yeye akaamua kumwombea Alikiba kolabo na kwa ajili ya MTV. Sasa sijajua mshikaji ana taarifa kuhusiana na tuzo tayari majina ameshatoka ama alikuwa anamwombea mwaka 2021 kwenda 22, nimeshindwa kuelewa, lakini mshikaji amedondosha comment yake kwa ajili ya kumwombea Alikiba kolabo. Na nikafungua picha ya mshikaji kuweza kutaka kufahamu ni mtu wa wapi, lakini nikagundua kwamba ni mtu ambaye anaposti posti vitu vingi sana kuhusiana na Afrika, hasa upande wa Afrika Mashariki. Lakini yeye ukifungua zaidi ama ukimfuatilia zaidi inakuonesha kwamba namba yake ya simu aliyoiweka anatokea Afrika Kusini. Nikajiuliza pia bwana Amirado, mshikaji yuko Afrika Kusini, si ndio? Alikiba sasa hivi yuko Afrika Kusini pia anatengeneza kazi zake akiwa na Tommy Flavour, Kenny Guitar, lakini vile vile akiwa na Yogo. Why asimtafute Alikiba akamuelezea kwamba bwana, mimi nataka utoe kazi after kazi after kazi kuliko maybe kuexpose hivi, though shabiki ana haki ya kuandika chochote kwenye mitandao. Lakini vipi kwa upande wa Alikiba, unadhani ataichukuliaje hii taarifa akiiona?
Mimi kwa upande wangu nadhani kwamba unajua mashabiki haswa wale die hard fan ni kwamba siku zote huwa wanatamani kuona msanii ambaye wao wanamfuatilia ama wanamshabikia anaendelea kutoa kazi ambazo ziko vizuri. Sasa kwa hapa katikati sijajua labda Alikiba yupo kwenye maandalizi ya album ama ni vipi, kwa sababu hata tumemsikia Yogo pia ameposti kwenye akaunti yake Instagram, aliandika tayari ana albamu 4 mikononi mwake, alafu ni video ambayo aliposti yuko pamoja na Alikiba wako studio. Kwa hivyo pengine labda maandalizi ya album yalikuwa yanakwamisha hivyo, lakini pia Alikiba ukimfuatilia sio mtu wa collab zile za international hivyo. Kwa hivyo labda mashabiki wanaona mbona huku upande wa pili huku kama collab za nje zinakuwa nyingi. Kwa hivyo ni namna tu ambavyo Alikiba mwenyewe amejijengea, kwa sababu nakumbuka aliwahi kusema kwamba Hakuna haja yeye kufanya kolabo ambayo mtu hato support kazi yake. Yani ilimradi tu eti nimefanya kolabo na mtu wa international, lakini akishamaliza kufanya kolabo ina maana ndio pale mmemalizana. Ni bora nisubiri nitafute namna ambapo nitafanya kolabo and then kolabo itasogea zaidi. Kwa hivyo nadhani ni namna yeye tu ufanyaji wake wa kazi na yeye mwenyewe alivyoamua kujijengea, au vipi bana?
Okay, lakini tukizungumzia kama Ayogo aliandika album ziko mkononi, nakumbuka pia mwaka 2018 Alikiba aliahidi kuachia album kabla ya mwaka kuisha, na ilikuwa ni Desemba. Nao tunazungumza ni mwaka 2020, na Mungu akijalia akituweka hai basi tunamaliza huu mwaka. Alikiba bado anakuwa na deni aliloliahidi, though maybe album inakuja, atatoa album mbili kwa mfululizo. Lakini vile vile kwa Alikiba kuwa na kolabo, kusema na kolabo si jambo la ajabu. Alikiba ilidaiwa kwamba kuna kipindi atakuwa na kolabo na Ne-Yo, lakini ile kolabo ikapotea juu kwa juu na tukashuhudia Diamond akifanya kazi na Ne-Yo. Lakini vile vile kuna mwaka Yvonne Chaka Chaka alikuwa anakuja sana hapa, tukaambiwa na kolabo na Alikiba na Alikiba, nao mpaka tumesahau kwamba okay kuna kolabo linakuja. Lakini hii si mara ya kwanza kwa shabiki wa muziki kumwombea Alikiba kolabo, na hii mara nyingi imekuwa ikitokea hasa kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, ambako kuna shabiki mmoja wa Alikiba aliamua kujitosa na kumwombea msanii huyo Alikiba kolabo kwa mtu mzima Davido kutokea nchini Nigeria. Na tukio hili basi la kuomba kolabo lilifanyika mwaka 2017, ilikuwa Juni 15, ambako shabiki huyu ambaye anafahamika kwa jina la Peter Allison kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Davido, ambako aliposti picha yake akiwa na mshikaji pembeni ambayo iliandikwa "Forward Ever". Then shabiki akaandika, "Please, please bro, do collaboration with Alikiba, please, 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 please. Is me TZ boy." Yes, na huyu mshikaji alimwombea Alikiba kolabo na Davido, lakini message yake haikujibiwa. Lakini kipindi hicho ambacho anaomba kolabo, stories zilikuwa kwamba wawili hao wote wapo chini ya usimamizi wa Sony Music. Japokuwa Davido alikuwa anasimamiwa kazi zake na Sony International, ila Alikiba yeye alikuwepo chini ya Sony Music Africa. Walikuwa wana uwezo wa kufanya kolabo kwa kipindi hicho ambako wako wote kwenye management ya Sony, japokuwa Davido yeye alikuwa Sony upande wa international, lakini Alikiba alikuwa kwenye upande wa Afrika. Lakini kolabo mwaka uliisha bila kolabo, eh? I mean, walitoka wote bila kufanya kolabo, ambako sasa hivi Alikiba yeye yuko zake na Rockstar akibakia nayo, lakini vile vile Davido naye karudi kwenye DMW record label yake, kila mtu akifanya kazi zake. Unadhani kwa comment hiyo hapo inaweza kumfanya shabiki, I mean Team Kiba labda ama Alikiba mwenyewe kuanza kufikiria kwamba toka muda mrefu mashabiki zake wanataka msanii wao kipenzi chao afanye kolabo na wasanii wakubwa kutoka nje? Though pia umewahi kuniambia kwamba alishawahi kufanya kolabo na R. Kelly kupitia ile project ya Airtel kipindi hicho ambako ilikutanisha wasanii mbalimbali.
Yeah, ilikuwa 18 ni project ya 18.
One night, eh? Yeah, okay.
Yeah.
Okay, so unadhani sasa hivi Alikiba ana uhitaji wa kolabo za international ama tumwache Alikiba huyu aendelee na muziki wake? Emirado.
Of course mi nadhani kwa mashabiki kuchagiza ama kujaribu kuforce Alikiba afanye kile ambacho wao wanatamani ni kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia, ukitaja jina la Alikiba basi ni moja kati ya jina kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo ni wazi kabisa wanatamani ile nguvu kubwa ambayo anayo ya mashabiki pia iweze kusogea na kuchagiza kwamba hii Bongo Flava izidi kusogea mbele, kwa sababu wanaamini kabisa ana muziki mzuri, na kama ataweza kushirikiana na wasanii wa nje, ina maana ni wazi kabisa kuna namna nyingine kabisa tutaiongelea Bongo Flava. Kwa hivyo kwa heshima yake ambayo anayo na mashabiki jinsi ambavyo anavyo, kwa sababu ukianza kupangilia list ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wana mashabiki wengi pia kwa Tanzania, hauwezi kuacha, yani ni wazi kabisa King siku zote lazima awepo pale, yupo tu. Kwa hivyo mashabiki wanatamani na waendelee kusubiri, kwa sababu ni mipango ya kazi. Hauwezi tu ukawa msanii kwa vile basi ni mkubwa, ina maana utakuwa unatoa. Na mimi sioni kama kuna namna yote ambayo inakwamisha labda Alikiba kufanya collab na wasanii wa nje kwa sababu labda sijui anaonekana kama ni underdog. Hapana, kwa sababu ni msanii mkubwa. Unapomzungumzia Alikiba East Africa, Africa, Pengine hata duniani kwa ujumla pia anatambulika. Kwa hivyo tuendelee kusubiri. Alikiba mwenyewe ana majibu na yeye mwenyewe ataweka wazi kabisa, ama tuendelee kusubiri collab zake na watu wa nje. Mimi nadhani tusubirie album ambayo alituahidi mapema sana tangu mwaka gani ulisema?
2018.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri, labda ndo anaendelea kuforce hapo na nini wapatikane wakina Chris Brown huko.
Na kuna kipindi nilionaga sema Alikiba ana collab na Chris Brown, eh?
Sasa hao ni mashabiki na ndo kama hivi unaona Instagram nini, wanajaribu kuforce kwamba bwana ana collab na nani, ana collab na nani, ili watu waone ukubwa wake, unajua. Kwa hivyo wanatamani kuona, mashabiki siku zote ndio wanatamani kuona vitu vizuri kutoka kwa msanii wao. Kwa hivyo sioni kama ni kitu kibaya hivyo, na sidhani kwamba eti watakuwa wanafanya hivyo kama kuona kwamba Alikiba mbona kama speed yake ndogo hivi. Hapana.
Ila Alikiba ana bahati sana ya kuombewa na mashabiki na kusingiziwa kuzuri. Pia nakumbuka kama si mwaka huu basi ni mwaka jana 2019. Pia ilisemekana Alikiba ana collab na Rihanna. Na ikasemekana Rihanna amemposti Alikiba bwana. Mimi nikarudi kwenye page ya Bad Girl Rihanna, sikuona picha.
Ya, mi nilishtuka kwa sababu gani? Nilikutana na screenshot ya kwamba wametengeneza ile posti inaonekana. Unajua mashabiki ni watu wabaya sana. Wametengeneza ile posti kabisa inaonekana imepostiwa kwa Rihanna, and then ikapigwa screenshot alafu yeye ndo akaiweka. Sasa nikasema mbona kama kitu kama kweli. Kwenda kuangalia kwenye page ya Rihanna nikakuta bwana alifuta. Kumbe ni uongo bwana, mashabiki wametengeneza. Kwa hivyo kuna wakati inakuwa ni kitu kizuri, lakini kuna muda mwingine pia sio nzuri sana. Yeah.
Kwa sababu anaweza pia akaonekana maybe anatuma watu wake wafanye hivyo, na pia ikamjengea kutokuwa na uaminifu kwa baadhi ya wasanii kutoka nje, si ndio?
Yeah, sure.
Okay, basi tuishie hapo. Drop comment yako. Mimi naitwa Eleda Botoe, niko na Amirado ambako tumezungumzia hili swala la mashabiki kumwombea Alikiba collab. Haijaanza jana, haijaanza juzi. Ni hii tu nyingine ambayo tumekuletea leo kutokea upande wa Facebook ambako tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini Instagram tunafahamika kama Rick Media TZ na upande wa Twitter tunafahamika kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Eleda Botoe, YouTube tunafahamika kama Rick Media na niko na nini ile?
The all-time blessed presenter Amirado.
Okay, we out.